And gentlemen, welcome to our show. This is Gulf Online Media and the Ivano TV.
Welcome guys, this is online media. Mazee, tunashukuru sana. This is Jackson 254. Karibuni.
So guys, as you can see from the title, from the thumbnail, leo ni kumofa yani leo ni zile video zinatetemeshanga audience, eh? So leo tunaongelelea wale wasichana wanakuja hapa Gulf, alafu dry spell inawagonga vilivyo, unapata mtu haezi tulia. Nimesikia wengine wanasema wanatumia kale kamfereji ka nini ka kutumia huko kwa choo ya Mwarabu, wengine wanatumia sijui cucumber, wengine wanatumia carrot, wengine wanafanya kitu inaitwa masturbation. Masturbation ni kunyonga monkey. Wengine wanajipata hizo vitu haziwezi watosheleza, wanatumia wale wa baba wa Qatar ama wale wa baba wa Kenya to river between. As we speak, kuna video yenye imetrend kwenye Twitter na imetrend kwenye Telegram ya msichana mwenye ambaye kwa usalama wake na usalama wetu hatutamtaja jina, amekuwa akitrend, video zake zimeenda viral. Alisahau kufunika uso wake, akatuma zile nini, akatumia mubaba zile video zake za huku ndani za private part. Alafu sasa huyo mubaba sijui kuliendaje akamwanika. So guys, sit down, relax and enjoy our show.
Thank you guys. Thank you so much guys. We are so happy to have you today. Yes, this lady mwenye Ivano anaongelelea, inasemekana alitoka Kenya na akaacha bwana akamwambia, "Baby, allow me to go outside there, niende nitafute do ndio hata tu at least tuweze kupatafuta mahali hata kama ni kamchanga tujenge so that watoto wetu wasikue ombaomba." Na wakaelewana. Bwana akabaki Kenya, akajua sasa bibi yangu acha aende, nikiongezea kwa hii kidogo napata ndio tuweze kuendelea. Lakini mwanamke alipofika huku, my friend, let me tell you, kwa hizi ma online, hizi social media, kuna wanaume my friend, kuna wanaume na nusu. Wanaume wanatumia mwangaza, wanatumia mwangaza kufanya nini? Kuwa attract. Unaona, wanatumia hizi mnaitanga sijui ni mnaitanga aje, ni rings ama mnaitanga aje mami? Unaona, for example mimi niangalie venye ninakaa, angalia nikitumia light hii ni moja na ni kadogo tu. Sasa niseme nichukua tatu, nakaa ni kama ni chakula, nakaa ni kama chocolate, nakaa poa. Unaona, unaona? Sasa wanawake hivyo ndio iko, hivyo ndio wanawake wako. Sasa alipatana na jamaa na akaona mwanaume ni mzuri kuliko mwanaume niko na yeye. Sasa akaanza kumtumia nudes. Wakati alianza kumtumia hizo manudes, ilifikanga mahali sasa huyo mwanaume akaacha kumuongelesha. Unajua ukiona tu mwanaume ameanza ako online akuongeleshi, ako online lakini ukimtumia message zina blue tick tu, zina blue tick lakini a reply, jua my friend huyo jamaa ashakutoka. Na kwa sababu ulikuwa ushamtumia manudes, wewe unabaki ukitetemeka juu atakuanika. So inabidi tu uachane na yeye juu hataki, uache tu na uachane tu na yeye mpaka ile siku atakuongelesha. Lakini ukiendelea kumuongelesha unamuirritate na atakuanika. So please mami, tuendelee, twende nalo.
Hey guys. Yani guys, nashindaka kuambia kwenye hili channel langu, wakati ambao umejitolea kutumia mubaba wa Qatar ama mubaba wa Kenya to nudes zako, at least ufunike uso. Juu kikiumana hata akuanike, hakuna mahali utampeleka na hata utajulikana kama ni wewe. Lakini wewe ni nani? Nyege zinakugonga juu ulitoka Kenya ukiwa na hiyo tabia ya kutumatuma tu nudes kila mahali. Umefika huku ukapata uwezi vumilia, umejipata hata umekemboi na bado utosheleki huko nje, unapata umetumia wa baba wa Qatar, wa baba wa Dubai, wa baba wa Kenya, eh? Guys, let me tell you something. Saa zingine maybe ni pesa inatufanya tu sisi kama mademu, what I can say ni kama ni pesa inatufanya tujipate in such kind of situation. Alafu unapiga picha mahali umeacha bwanako, ai, bwanangu ni shamba boy, bwanangu anakaanga ushago, eh?
Na hatuna hata mtoto, maybe tuko na mtoto mmoja. Unapatana na mubaba mwenye ako Qatar anafanya kazi ya ubouncer, eh? Mwenye anafanya kazi ya maybe ukeshia, unasema bas, this is the man I was looking for. Unaanza kumudate, muna date, muna date. Mbaba akwambii kama ako na nini, ako na wife nyumbani, anakwambia, "Oh babe, I love you so much, please, mi nataka tumalize contract, tuende tujenge, tuanzishe mabiashara, tununue gari, tununue mashamba, tujenge, tukuwe na ploti zetu." We unasema yes, huyu jamaa aki manzi ako na dreams, wachana na ile umbwa yenye niliacha pale. We unamtrust, unaanza kumtumia tu nini tupicha twako kidogo kidogo, sijui inakuanga aje, unajipata umeshatuma nudes, eh? Kama kuna Jackson, kuna ule dem mwingine tulitumiangwa picha zake akiwa ametuma mpaka kariva between kakiwa na mpaka tunini tumashiru. Yani you guys, sijui kwa nini mnafanya, sijui mnajipatanga aje. Yani mimi hata mubaba wangu siwezi mtumia nudes, atumiwe na mademu wengine, but for me I can't dare, I can't dare to do that. Mwingine si ndio huyo sasa, bado ako huko Telegram, huyo ako Dubai. Yeye aliambia mubaba twende tukaoge. Wewe munaoga ati unasema kwa himo there is no way mtu anaweza record. Si huyo demu by the way anaitwa Anita. Anita si akaenda, video zake zimejaa Telegram hivi, hata analia, hata jana alikuwa kwa live akilia, So anaambia Anita aliambia, alikuwa vile alikuwa anaelezea, alikuwa anasema, aliambia huyo mbaba waende kwa nini, waende wakaoge. Si Anita akampeleka, wakaenda wakaoga. Anita akatoa nguo, anasema oh my goodness, yani feelings zinakuja mpaka unajipata umetoa nguo zote, uko kwa bafu unaongea na mwanaume mwenye si wako, wakati ambao wewe uko na mwanaume wako na wakati ambao huyo mwanaume ako na bibi yake. My friend, umekuja kutafuta pesa ama ni umekuja kuanikwa? Imagine hata video zako zenye unatuma unapata zinatengeneza pesa Telegram. Mtu anakwambia nitumie ka nudes, hujui kama zinatumika kutengeneza pesa pale Telegram, my dear. Alafu saa ingine guys, wababa wote wenye wako Gulf, wacheni kudanganya, semeni mko na family back at home. Mimi hata mtu akikujanga kwa inbox yangu namwambianga mimi hata niko na mubaba, niko na watoto hata tano. Mimi afadhali nidanganye mtu nitoke huyo mtu. Mimi sipendangi kuharibia mtu wakati. So hii kitu yenye umefika ushaanza kutrust mtu, wewe uliacha bwanako nyumbani, ujue hata saa zingine inakuanga ni punishment. So guys, please take care. Take care na utuache kujiachilia hivyo mademu.
Yes. Ladies, I hope mnanipata vizuri. I hope mnatupata vizuri. Mwanaume yoyote, ukiona mwanaume yoyote anakuitisha nudes, run. Na in most cases si wanaume wanaitishanga, ni wewe tu ndio unaanzanga tu vijisababu. Oh, you know what babe, mi nasikia tu nimefura matiti, nasikia tu yani nipples zimefura. Unaanzanga tu wenyewe tu ndio mnaanzanga tu wenyewe tu mnaanzanga tu wenyewe na stories za zenu za jaba. Oh, sijui nini, nasikia mgongo inaniuma. Oh, sijui hivi. Ukianza unamwanza kumpatia, yani unamwanza kumpatia clue. Anaanza ku okay, na mgongo shida inaweza kuwa ni nini? Mimi hata sijui, mimi hata nikinama nasikia tu kokokoko. Yani unaanza kumpatia tu clue, anakusema baby, inaonekana hujamwagishwa oil. Kwani mwisho ukumwagishwa oil ilikuwa lini? Unamwambia ai, mimi hata sikumbuki. I can't even remember. Naambia what do you mean? Kwani hujailala na mwanaume? Hapana, nimewahi. Lakini mwanaume nililala naye last sikukam. Enyewe kusema ukweli, mwanamke, as I've been saying, mwanamke kama hajamwaga hakuna kitu umemfanyia. Hata kama ulikuwa umelala naye mara 10, hakuna kitu umemfanyia. Lazima make sure mwanamke amemwaga. Hiyo sasa ndio mwanamke anaweza funguka mgongo ama aseme at least alikuwa na mwanaume. So wanawake wengi wakishafika especially nje, mwili zao wanga zinarudi venye Mungu aliziumba. Unajua wakati uko Kenya unatesekea huko, mwili wanga saa zingine inakuhurumia, inaamua kuswitch off. Juu inakuhurumia. Juu ikiamua kukua yeye, ikiamua kukua wewe, Unaweza hata ukanajisi hata watu kwa plot. So wakati unafika Gulf, hii mwili inarudi sasa kawaida. Na wanawake hakunanga kitu mzuri kwa hii dunia kama mwanamke akiambiwa maneno mzuri mzuri, akiambiwa mwenyewe wewe ni mzuri na mwanaume. Mwanamke anasikianga vizuri sana, hata akilala usiku akiota anaamkanga usiku kama ako asubuhi kama ako wet wakati anaota na yeye. Kwa hivyo ladies, tafadhali wenye mko hapa, tafadhali, huyu mwanamke mwenye Ivano anasema alitumia mwanaume akiwa uchi. Alitumia mwanaume kitu yake akiwa ananyesha mwezi. Mwanaume mchezo mchezo tu, beba kileo na kuambia kileo natamani tu kumwaga. Natamani tu kumwaga. Beba akamwambia si unitumie please, unitumie video yako please, hata ninyonge nayo. Aki babe please, you know siwezi kukudeny. Si unajua nakutumiaga. Si utumie zile zenye nilikuwa nimekutumia. Akasema babe, unajua wacha nikwambie kitu moja. You know the way I love you. Mi ukinitumianga video zako, mi unyonganga nazo, alafu nalala. Juu siwezi taka zikae kwa simu, juu zikikaa kwa simu huwezi jua ya kesho. Simu hata inaweza potea tena ukute tena umeanikwa. So mimi hukuanga tu careful. Ukinitumianga tu leo, mi huonanga na delete. Ah, sasa unajua bas. Ah, huyu sasa ndio mwanaume sasa. Ah, huyu my friend, huyu jamaa amejaza video zako kwa nini huko kwa nini kwa inaitwangu aje? Amejaza huko kwa hewa huko. Amejaza video zako mbaya sana. Unamwambia sasa babe nitafanya aje nanyesha? Namwambia babe usijali, kunyesha kwako ni kwangu. So usijali hata kama unanyesha, mimi shida yangu nataka tu kumwaga. Nataka tu kukuona venye inakaa, alafu sasa mimi nimwage. But babe niko na pad. Ambe usijali. I got you. I got you my dear. I got you. I got you. Bas, unatuma. Unamwambia si you see. Alafu unamtumia video, alafu ukishamtumia unajishika mikono hivi, mikono mbili hivi kwa uso. Ati sasa una feel shy. Alafu kesho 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 anakuitisha pesa. Uanze ushatumia mwanaume vitu kama hizo, vitu weird weird. Mwanaume atakuitisha pesa, atakwambia venye miradi zake zimekwama, venye sijui ako na shida gani, shida kubwa yenye anataka either 30,000 ama 40,000. Whether you like it or not, utatuma.
So ladies and gentlemen, huh? Achani niwaambie by the way, sijui ni wrong, ni smartphone ziko on a wrong hands ama ni nini inaendelea. Juu hizo vitu kitambo za shoshi wa mashoshi, hizo vitu hazikukua kabisa kabisa. Alafu guys, kitu ingine, wakati ambao huyo mbaba anakuambia nitumie nudes, nataka kuona, nataka kunyonga na wewe, okay babe, I love you, if you love me please send to me right now. We unatuma. Kumbuka hauko peke yako, mko wengi. Ako na wamama wa Saudi, ako na wamama wa Dubai, wamama wa Qatar, na bado bibi yake ako na ma ex bado, ako na wale wamama wenye aliacha Kenya. So ladies and gentlemen, please be very careful. Be very careful. Na sijui kama mnakumbuka wakati wa ule dem mwenye anaitwa Nimo, mwenye alikuwa anaji nini? Alikuwa anapaka kariba between kake nini? Ilikuwa inaitwa olive oil ama ni gani? Ile anointing oil, anointing oil. Mnakumbuka huyo Mkorino kweli? Yaani huyo Mkorino vile alikuwa na, yani mpaka hiyo siku nilichukia Wakorino kabisa kabisa. Na yeye alianikwa na boyfriend wake, real boyfriend. So this is why I'm saying to you guys, don't trust anyone with your river betweens. Please, please. And again guys, TikTok sahi imejaa. Vile tu Jackson amesema, the moment umetumia mwanaume your river between, my friend, huyo mwanaume atakukula. Huyo mwanaume atakukula. Kwa sababu kila saa atakuwa anakuambia unitumie 20K ama nikuanike kwa Telegram. Ama nitumie mabeste zako Facebook, TikTok, kila mahali waone.
Yes.
Unamtumia, unafikiria hiyo imeisha, anakaakaa tena nitumie 5K. Na hata si eti anakubembeleza, anakwambia nitumie 5K ama nianike hizi nudes zako. Unamtumia, unafikiria imeisha wapi? Atakukula pesa huyo mwanaume, my friend. So guys, these things, let us not be quick to judge, by the way. We, Tusijudge, lakini si unajua hata even Jesus Christ was tempted. Na mimi nasemanga huku hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, hata ule wangu. Mimi nikikupata tu na mwanaume wangu, imagine mimi siwezi nikakuuliza kitu. Juu mwanaume wangu yeye ndio ako na makosa, angekuambia ameoa, wewe hauna makosa. Unaona? So hata hawa wanaume saa zingine sijui shida inakuanga wapi, guys. So let us not be quick to judge and yeah, so guys, that is what I can tell you. Be smart, mcheze kinyinyi, mkue smart hapa. Yeah.
Yeah, you are right, you are right. Mazee, watu wacheze kiwao, unaona? So guys, once umetumia mwanaume do, note it down. Once umetumia mwanaume do ama umetumia mwanaume nudes, atafika mahali sasa ataanza kukuthreaten na kuitisha pesa, na ukiona mwanaume umemwambia hauna, hata kuchat tena, ananyamaza tu. Kwa maana hata kuongelesha atasema okay, hata kujibu itatik tu, lakini hata kujibu siku ya kwanza, ya pili, hata ukimtumia hi, hata akwambii morning, akwambii umeshinda na ako online, wewe unaanza stress, unaanza kukonda kidogo kidogo, unaanza babe, mbona uniongeleshe? Ukianza kumsomea sasa, ndio anakupigia simu, anaanza kukusomea proper, anakuambia unajifanya venye unanipenda na hata huwezi nisaidia. So wewe unafurahia wakati mimi niko na shida. I thought we were together. Mimi niko na shida saa hii nakulilia unisaidie na uko na do. Si unisaidie tena nitakurudishia. Kwani ni do hizi pesa ni zetu. Why am I suffering here na wewe uko na do? Unaanza kufeel guilty. Unajikuta umeingia kwa M-Pesa hata umemfulizia ama umemshwaria na umemtumia. Kishamtumia ni hivyo. Hiyo do imeenda hivyo na usipoangalia hata unaweza blockiwa. So mimi naambia tu mademu wenye mko hapa, tafadhali, mlikuja kufanya kazi hapa kwa mtandao. Ukikuja sikiza tu advice zangu, enda usikize story, piga story na wasee, alafu hiyo story ishe. Mwenzenyu mwenye unajua akipata shida, ile shida inaeleweka, saidia, lakini usiende tu mahali popote tu, wewe unakuwa tu wewe ni mtu wa kusimama simama kila mahali. Ati ukiona tu mahali popote watu wamejaa, unataka kujua ni nini watu wanafanya. Ukiona tu mtu yani wewe tu pesa zako yani zina attract tu watu wabaya. Tafadhali guys, tuombe Mwenyezi Mungu sana atuongoze. Hivyo tu ndio naweza kukuambia. Okay guys?
Ladies and gentlemen, another thing before we close the show. Ukiona sasa wewe ni ule mtu mwenye unafikiria tu boyfriend, mtu mwenye unafikiria kunyonga, enda ukae TikTok. Kaa TikTok, kuna lives mingi hivi. Kama hutaki kukaa TikTok, kama wewe ni Mkatoliki, chukua hii nini? Hii rosary, anza kusoma nini? Our Father who art in heaven. Failure to that, enda uchukue Bible. Anza kusoma kwanza Psalms, kitabu ya Psalms na Jeremiah na Luke. Psalms na Jeremiah na Luke zinakuanga vitabu poa sana zenye unaweza soma. Soma hizo vitabu. Alafu thank me later. Failure to that, unaweza tu games nini? Kama unataka praise and worship, kama unataka nyimbo za reggae, kama unataka any, kama ni za SDA, zinakuanga in form of playlist. Unapata nini wimbo hizo wimbo ziko na MP3 moja. Unaweza pata hata ni za 3 hours, 4 hours. Weka nini, nunua kale kasamaha, kale ka earphone kamoja. Kakuweka tu hapa. Nunua tu hako, kana hata kuna ka 10 bob, 20 bob, nunua huku unaweka hapa. Unasikiza tu, unasikiza. Kama si hivyo, jipe kazi ya kupanguza mabal, maukuta, hata kama ni kusafi wewe osha tena mara nyingine, mara utaona tu masiku zikisonga, na hivyo ndio utamaliza contract. Urudi tena pale uanze kulala na bwanako kila siku, kama hiyo ndio unataka. Utalala na bwanako kila siku, hiyo kitu mtu haezi tosha. Itakunini tu. So guys, tutamalizia hapo. In case you are joining our live, our premiere now, I'm the Ivano TV.
Yes. Thank you guys. Manze, this is Jackson 254. Wacha tufungie pale. In case ama kama uko na swali, uko na any question please ungependa kuuliza, Hapo tu kwa comment section andika pale mazee, tutaweza kureply, huwa tuna reply. So please andika pale utuambie challenges zinapitia huku Gulf ni nini. Sisi haja yetu ni kuwa keep on check. Sisi tunaitangwa watchman wa Gulf. Okay guys?
So guys, another thing before I forget, eh? Kama ungependa kuwa next of us, kama you would like us to feature you in our next show, comment hapa kwa comment section, comment na namba yako ama tutakupata vipi, tutakuweka kwa next show. So guys, thank you so much for your support. We don't take it for granted. Don't forget to like, share, like, and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be the number one to be notified. Bye bye.